Tena mbele, tunaendelea tena mbele, tunaendelea kujifunza, tunaendelea kujikumbusha, tunaendelea kujifunza baadhi ya vitu. So tutapiga hichi kitu. Mshiko wetu ni A shape. A shape, C shape ya kwanza na C shape ya pili. 1 4 5. Kwa hiyo yani ni rahisi sana, ni rahisi sana. Sema kitu ambacho kinatakiwa ni ushapu tu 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 tu. Yaani unashika hivi tu, unapiga nyuzi namba 3 na namba 2 tu, unazishusha chini tu, sawa, unazipiga kwa kushuka chini tu. Kwa hiyo tu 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 tu. Kwa hiyo tu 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 tu. Sawa, mara tatu. Unakuja kushika sawa. Yaani ni rahisi sana tu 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 mara tatu. Unaanza tu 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 tu. Unashika tu hivi namba 2 na namba 2 na namba 3 hivi, unashika octave ya design hii ambaye kidole kinakuwa kiko kwenye fret yake na hiki kinakuwa kiko kwenye fret yake. Hiki kidole kinashika uzi namba 2, hiki kinashika uzi namba 3. Kwa na sasa hauzishiki hivi kama nilivyoshika, isipokuwa unashika hivi ili iwe rahisi kufanya. Yani original nani automatic, yani usahihi wa vidole inatakiwa ushike hivi. Kwa hapo unakuja kushika hii ndio inashika namba 3, yani unageuza vice versa. Mwanzoni si tulishika hivi, sasa yenyewe unapindua hivi. Sawa. Mara tatu.
Ni simple kabisa, yani rahisi kabisa. Kumbuka hapa ni A shape, A shape, C shape ya kwanza, C shape ya pili. Sawa. Unaanza kupiga namba moja ukiwa umeshika hii. Yaani ni rahisi sana. So zoezi ndio huwaga linamfanya mtu anakuwa mtu bora katika mziki anaofanya. Kwa hiyo ni muhimu sana kupenda zoezi, kupenda kusikiliza vitu vizuri ambavyo unajua kabisa huyu mtu alipiga vizuri, unamuappreciate, unasikiliza kazi zake. Kusikiliza kunajenga vitu vizuri kwenye akili yako na kwenye kichwa chako. Ndio maana hata Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Kwa ile ndoto yako ulionao, imani yako, anza kusikiliza vitu vizuri. Sikiliza, sikiliza, Utafanya mambo makubwa. So Mungu akubariki sana, tuko pamoja, tupambane tu, tusikate tamaa wala tusirudi nyuma. Yes.